Mchezo kokote pale ulipo, karibu ni wasaa mwingine na siku nyingine adhimu kabisa, tunakutana kwa ajili ya kuyazungumza mengi ya kimichezo. Kuna mengi ambayo yamejiri katika uga mbalimbali. Wananchi Young Africans tangu kudondosha alama mbili dhidi ya walambalamba kutokea pale Chamazi Azam Football Club, lakini kuna mengi ambayo tutakwenda kuyagusia. Tunafahamu ya kwamba Yanga wanakabiliwa na majeruhi wengi. Ibra Baka Koplo, nyota tegemezi kabisa katika kikosi cha kwanza atakuwa nje ya uwanja takriban wiki 3 mtawalia, lakini vile vile Dickson Job kama ambavyo tunafahamu, lakini wanamkosa Shadrack Boka Isaka Isaka ambaye amepata majeruhi katika mchezo ambao umepita, lakini kubwa zaidi Laurent Depo, striker ambaye anaimbwa zaidi kwenye viunga vya Jangwani, vile vile atakosekana takriban wiki 3 mtawalia. Tuko na mzee wa mabomu, lakini tunafahamu ya kwamba mechi ijayo Yanga anakwenda kucheza dhidi ya TRA United wakusanya mapato hawa. Kwema kwanza kaka, uko sawa sawa?
Kwema mzee. Mimi niko sawa sawa kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Leo chungu cha 27 Ramadhani ndio inaondoka hivyo. Umenielewa? Kwa sasa kinachofuata hapa tunajiandaa na sikukuu. Basi
Mbona kinyonge sana leo?
Hapana, sio kinyonge. Niko fresh, siko kinyonge, siko nini. Unajua yani unyonge hapo umenileta kidogo, yani baada ya kwenda Arusha afu TRA kule tukawakosa. Ile ndio kidogo imeleta unyonge. Lakini nasema kabisa TRA bana, mimi leo sasa rasmi nimerudi katika timu yetu ya TRA, maana TRA ni timu yetu. Umenielewa?
Ila ulikuwa umetoka kidogo.
Pale TRA ikicheza na Simba lazima mimi nikae pembeni. Lakini leo nimerudi rasmi kwenye TRA, hiyo ndio timu yetu.
Una maana gani kusema leo imekuwa timu yako?
TRA ndio timu yangu. TRA ndio tunapata si riziki. Umenielewa? Ile ndio timu yetu sisi. Ukiona hivyo sasa TRA ndio timu yetu sisi sasa.
Kwa hiyo umetangaza kurudi rasmi TRA.
Niko kwenye timu yangu. Hii TRA ni timu yangu mimi. Umenielewa? Sasa mimi ninachosema hii Yanga hii hapa, Yanga mbovu. Maana hii Yanga ni mbovu. Sasa TRA nadhani kesho mimi naomba hawa bwana kwanza wakija kama hawana risiti FD mashine, basi naomba kama kawaida apigwe penalty ya goli 4.
Wakina nani hao wakija?
Si hawa nani wapuliza dawa, wapuliza dawa FC. Maana wale ndio wanapuliza dawa kwenye vyumba. Maana hawawezi kufunga mtu goli 5 bila kupuliza dawa kwenye vyumba. Kwa hiyo hao TRA kesho naomba muwe makini nao wanapokuja kwenye vyumba hivi muangalie, kwa sababu ya kazi yao ni kupuliza dawa kwenye vyumba. Kwa hiyo naomba hilo mliangalie sana timu yangu ya TRA, naomba muangalie wa Yanga wanapokuja muwe nao makini kwenye vyumba wanapuliza dawa. Na kama kwenye vyumba wamepuliza dawa, naomba nyinyi msiingie vyumbani, kwa sababu hawa hawana sasa hivi mpira, timu hawana. Timu yao ishakufa, timu ishakuwa mbovu, lakini wanachofuata wao, wanachohangaika wao ni kupuliza dawa kwenye vyumba.
Yanga wanapitia wakati mgumu ikiwemo majeruhi katika kikosi chao. Tunamzungumzia Laurent Depo, striker hatari na tishio katika ligi kuu soka Tanzania bara, lakini ni chaguo la kwanza kwa mwalimu Pedro Gonçalves pale katika kikosi cha Young Africans.
Na mimi nawaambia haya majeruhi haya hapo bado chumba namba 4 hatujafungua. Na tukifungua chumba namba 4 mpaka Engineer Hersi atakuwa majeruhi. Chumba namba 4 tukianza kufanya kazi mpaka Engineer Hersi atakuwa majeruhi. Yaani sasa tuna mpango ile Yanga ni kwa kila mtu. Sasa hivi kashakuwa nani? Kanza Jobu majeruhi, amekuja huyo Boka nani Boka majeruhi, Baka majeruhi.
Baka.
Umeona sasa kama Depo hamna mchezaji, hata akiwa majeruhi, akiwa mzima, humu hamna mchezaji, kwa sababu mchezaji kama yule Depo, kwa mfano kama pale Simba Sports anapokuja, yule pale hata hesabu pale akai. Pale Simba Sports yule Depo hamna mchezaji, kwa sababu mchezaji anafunga katika mechi ambayo ya mipango, anafunga katika mechi ambayo wachezaji washapulizwa dawa, umeelewa, yeye ndo anafunga.
Sasa mzee wa mabomu, twende kwenye mchezo moja kwa moja. Utakuwa ni mchezo wa namna gani? Unamuona Young Africans akiondoka na alama 3 licha ya kuwakosa wachezaji wengi muhimu kwenye kikosi cha kwanza?
Kwa TRA jinsi ilivyokuwa imekamilika iko vizuri.
Hebu ielezee.
Maana TRA ina watu. TRA imekamilika. Ile TRA kama kufungwa inafungwa na Simba tu.
Ina kina Shamu Inspector.
Nasema vipi? Ile TRA kama kufungwa ile itafungwa na Simba, lakini sio Yanga, sio na hizi timu nyingine nyingine. TRA ni timu nzuri. Ni TRA wana pesa, umeelewa? TRA imekamilika kila sehemu, wachezaji wanakula vizuri, wanalala pazuri, umeelewa? Ile hata washabiki wake unaona kabisa wamenona, ina washabiki wazuri, wako vizuri.
Kwa Yanga atakwenda kulipa kodi, una maana, ndio maana yako.
Kwa kifupi, Yanga kesho kuacha pointi 3, hilo ni kama kifo tu na binadamu. Yanga lazima afe. Na wamekoswa koswa Yanga kesho kufungwa na TRA goli 3 zinawahusu.
Wamekosa kosa?
Yaani Yanga wamekoswa koswa kesho 3, lakini wakicheza cheza ovyo hata 5 kesho Yanga anaweza akafa.
Gepu limebaki ni alama 3 na si 5 kama ambavyo ilikuwa hapo nyuma. Young Africans amedondosha alama 2. Pengine matokeo yale dhidi ya Azam FC yanawafeva kiasi gani kuelekea katika mbio za ubingwa msimu huu? Mlipolikosa kombe takriban misimu 4 mfululizo, ukienda huu ni watano kama mtalikosa pia.
Kombe kwa kulikosa mwaka huu hatukosi kombe. Yaani ile swala kusema Simba anakosa kombe, swala hilo halipo.
Haya matokeo yamewabusti kiasi gani?
Sisi ya matokeo hata kama Azam angefungwa, sisi msimu huu hapa mipango yetu, nia yetu ni kuchukua makombe yote mawili yaliyokuwepo hapa ndani. Ila CRDB na NBC, haya yote sisi tuna mpango wa kuyarudisha kwa sababu tumekaa muda mrefu tumekosa vikombe. Lakini sasa msimu huu hapa mipango yetu, nia yetu ni kurudisha vikombe. Na ndio maana sasa hivi wanatishika yani. Watu wakienda wakiona Simba tunamwaga maji, wao wanasema uchawi, lakini ule sio uchawi.
Wanasema ninyi mnawaroga sana wachezaji wao.
Hapana, mpaka sasa hivi unavyoona Simba hajaanza kuroga kabisa yani. Kwa sababu chumba namba 4 mpaka sasa hivi bado kimefungwa.
Bado.
Umeelewa? Sasa ina maana Simba sasa hivi bado haijaroga. Sema tu tunatisha tu yani kama vile unachukua ni maji tu yale maji ya nani yale ya masafi, basi watu tuna maji ya nua yale.
Mna test mitambo.
Maji ya nua tunamwaga mwaga basi oh, wanaloga, hakuna uchawi pale.
Wanatetemeka.
Umeona uchawi bado hatujaanza.
Bado hamjaanza.
Yaani uchawi ukiona ukisikia chumba namba 4 kimefunguliwa pale sasa rasmi uchawi tumeanza tunauanza kazi. Na sasa hivi tumewambia kwanza hem tulia kwanza usikifungue kwa sababu tumeona wanatishika na maji.
Kwa hiyo mnataka kuwapeleka majeruhi mpaka kiongozi wao.
Nasema chumba namba 4 tukifungua mpaka Engineer Hersi atakuwa majeruhi. Hatutaacha mtu salama.
Kwa hiyo mnawaroga wachezaji wao, ndio maana yake.
Sisi sasa hivi hatujamloga mtu. Sasa hivi wale tu wachezaji wenyewe washachoka. Na wale pale katika kuangalia katika usajili wao Engineer Hersi amewaibia. Kwa sababu baada ya kuleta wachezaji ili wengine wapumzike kama wakina nani Jobu wale, wakina Baka wapumzike. Lakini sasa yeye ameleta wachezaji wengi, wachezaji wa bei rahisi. Umeelewa? Engineer Hersi ameleta wachezaji wa bei rahisi. Kwa hiyo baada ya kuleta wachezaji wa bei rahisi ndio leo wanashindwa kila siku lazima wacheze wakina Baka. Mwisho wa siku wakina Baka nao wameshachoka, wanaumia ovyo. Lakini sio kwamba tunawaloga sisi.
Sio kama
Sisi sio kama tunawaloga. Wale wachezaji wameshachoka, matatizo mengi, na wengine wanacheza na majeruhi. Kwa mfano kama juzi Pacome yule bado hajapona, lakini wanalazimisha acheze. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana wale wachezaji sasa unakuta kidogo akiguswa kidogo tayari.
MZEE wa Mabomu mnakwenda kucheza dhidi ya Pamba Jiji pale CCM Kirumba Mwanza. Unakwenda kuwa ni mchezo wa namna gani? Na ninyi mnasema Pamba kuna namna fulani hivi akikutana na ninyi mambo yanakuwa magumu kweli kweli. Na moja katika status zako ambazo nimeview uliweza kuweka kiongozi wa Pamba Jiji akijaribu kuahidi maokoto na akitoa baadhi ya maokoto kuelekea kwenye mchezo huo. Unauona utakuwa ni mchezo wa namna gani? Au kifurushi cha masaa 24 hakidumu kaka?
Sasa kabla hatujaenda kwenye hiyo mechi ya Simba Sports kwanza, mimi nataka nirudi kwanza huku huku bado sijamalizana nao.
Hujamaliza lao eh?
Kwa sababu hii timu ya Wamwagadawa FC, Wapuliza Dawa FC, umeelewa? Hii timu jana huyu Ally Kamwe ainipigia simu nende nikafuturu. Sasa mimi nikategemea nenda kule nitakuta futari ya maana. Nafika kule nakuta ameweka futari ya miogo na maharage. Sasa hii futari ya miogo na maharage kweli unaenda kutulisha watu kama mimi? Kwa sababu futari ya maharage mimi kila siku nyumbani nakula. Sasa leo nikaja pale nikategemea nitakuta futari kidogo ya maana maana. Sasa unaweka futari baada ya kukaa kuwaeleza wanachama wako kwamba bwana Yanga yetu safari hii Engineer Hersi ametupiga, yeye unaenda kuweka futari ya maharage. Mnaelewa? Hapo bwana wamekosea sana ndugu yangu wa Yanga, kwa sababu sasa hivi wanatakiwa waambie ukweli. Huyu nani, huyu mbunge